Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na robo ya kwanza ya mwaka 2024, robo yenye kichwa kinachosema Zaburi. Leo tuko somo la pili, somo linalosema tufundishe sisi kusali. Hii ni kwa ajili ya Januari 6 hadi 12 ya mwaka huu 2024. Somo la Jumatano ambalo ndilo tunaenda kulitafakari leo, ambayo ni Januari 10, linasema toka kufa moyo hadi tumaini. Katika usomaji wa Biblia hii ni Isaya 48. Yumkini sote tumekabiliana na nyakati ambazo kuwepo kwa Mungu kulionekana kuwa mbali sana nasi. Nani nyakati fulani hajafikiria hili lingewezaje kutokea? Watunga Zaburi, wanadamu kama sisi wengine, kwa hakika walikabiliwa na mambo ya kufanana. Ingawa ndiyo nyakati fulani dhambi zetu zinatuletea majaribu, nyakati zingine yanaonekana kuwa yasiyo haki na tunahisi kana kwamba hatukustahili yale tunayokabiliana nayo sasa. Tena, ni nani ambaye hajawahi kuwa katika hali hiyo? Soma Zaburi 13. Ni hali gani kuu mbili unaweza kutofautisha katika Zaburi hii? Unafikiri ni uamuzi gani ulioleta mabadiliko makubwa katika mtazamo wa jumla wa mtunga Zaburi huyu? Ee Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Zaburi 13 aya kwanza. Tena ni nani asiyeweza kujihusisha na hisia hizi kwa kadiri zinavyoweza kuwa mbaya? Je, Mungu anaweza kumsahau yeyote kati yetu? Kwa hiyo, Zaburi ya 13 inaelekeza katika njia ya kuepuka kosa lingine la kawaida, kujitazama sisi wenyewe na matatizo yetu tunapoomba. Zaburi hii inaweza kubadilisha maombi yetu kwa kutuongoza kuthibitisha upya asili ya uaminifu na isiyobadilika ya namna Mungu anavyoshughulika na watu wake. Hakika, ingawa Zaburi inaanza na maombolezo na malalamiko, haishii hapo, na hilo ndilo jambo muhimu. Zaburi inatuongoza kuchagua kimakusudi kutumaini uweza wa Mungu wa ukombozi. Zaburi 13 aya 5. Ili mahali pa hofu na wasiwasi wetu, Zaburi 13 aya kwanza hadi ya 4, hatua kwa hatua pachukuliwe na wokovu wa Mungu, na tunaanza kupata badiliko kutoka katika maombolezo hadi kusifu, kutoka kufa moyo hadi tumaini. Zaburi 13 aya ile ya 5 hadi aya 6. Hata hivyo, urudiaji tu wa maneno ya Zaburi kwa ufahamu mdogo tu wa maana yake hautaleta mabadiliko halisi yanayokusudiwa kwa matumizi yake. Tunapoomba kwa Zaburi, tunapaswa kumtafuta Roho Mtakatifu atuwezeshe kutenda kwa namna inavyotakiwa na Zaburi. Zaburi ni neno la Mungu ambalo kwalo tabia na matendo ya waumini vinabadilishwa, sio tu kufahamishwa. Kwa neema ya Mungu, ahadi za Zaburi zinadhihirishwa katika maisha ya waumini. Hili linamaanisha kwamba tunaruhusu neno la Mungu lituelekeze kulingana na mapenzi ya Mungu na kutuunganisha na Kristo aliyedhihirisha mapenzi ya Mungu kikamilifu, na akiwa mwana wa Mungu aliyefanyika mwili, aliomba pia kwa Zaburi. Majaribu yako yanawezaje kukuvuta karibu zaidi na Mungu? Kwa nini usipokuwa mwangalifu yanaweza kukusukuma mbali naye? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la leo lilisema toka kufa moyo hadi tumaini, na tumefikia tamati kabisa ya somo hili. Nikualike uendelee kujumuika nasi katika masomo yanayofuata.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.